Yo, what's up everybody bana, nikwambie tu ni unyamwezi mwingi. Right now ni Saturday fulani hivi linaelekea mwishoni mwishoni, lakini nikasema hapana, mimi kama Zela Town Zela Kutune hapa hapa mjini CMB Bright TV nikuletea ma stories katika kipindi chetu pendwa kabisa. Guess what? Hii ni live talent. Bwana, live talent uipate sehemu yoyote ile, na vipaji kama hivi ambavyo tunakuja kuvifichua ndani ya live talent uvipate sehemu yoyote ile, ni hapa hapa mjini CMB Bright TV. Unakuwa mnyamwezi kinoma noma kama utaingia pale mjini YouTube, uta search CMB Bright TV, uta subscribe, utabonyeza notification bell na utakuwa wa kwanza kupata ma information na interviews makali kinoma noma kama haya. Bwana, guess what? Pia utakuwa umetisha kama utakuwa umeenda katika mitandao yetu kama Facebook, Instagram na mitandao mingine kama TikTok. Utakuwa ni mnyamwezi kinoma noma. Guess what? Leo kwenye live talent as normal as usual. Bwana, hii ndo namna ambavyo tunafanya kwa kilugha fulani naweza nikasema this is how we do, na tupata nafasi ya kudo kama hivi. Huwaga tuna do kinoma noma. Guess what? Leo tuko na mwanetu hapa, mtu mbadi sana, mtu mbaya, anaitwa Randi Mjeshi. Bwana Randi Mjeshi, ni aje mwanangu?
Yo yo, kama
Kama sijakosea jina ndo hivyo,
yao nafahamika kama Arandino Mjeshi pande zote.
Arandino Mjeshi, noma sana.
Yao.
Kwa nini ukaweka Mjeshi hiyo Mjeshi hiyo eh?
Mjeshi ni jina ambalo nimepewa tu mtaani kutokana na haso zangu yao. Kwa wana baada ya kubelieve ambacho kitu nafanya wakanipa hilo jina.
Noma noma. Ukisema mwanangu wewe Mjeshi wewe, fighter, mtu wa kuforce, uogopi bwana.
Yao, kitu kama hicho hapo yani.
Konde alikuwa anajiita Konde Mjeshi. Jeshi akamwambia wewe mwanetu, kama unaanza kutuzoea unaingia kwenye vitengo vyetu.
Yao.
Sasa hivi ajiiti Mjeshi, wewe uogopi ndugu yangu?
Hamna, hakuna nachofia wala nachoogopa kutokana na ile, si unajua ki hip hop zaidi kwa ni hivyo yani.
Wagumu.
Wabishi.
Hivi kwa nini wana hip hop inaaminikaga kwamba wewe ukiwa mwana hip hop wewe lazima uwe mgumu wewe? Hii wewe unalegeza, wewe sio mwana hip hop. Kwa nini yani inaaminikaga hivyo kwamba mwana hip hop ni mtu fulani hivi mgumu, mkamiaji, afu ile watu wa mikazo?
Yeah. Yani mziki wenyewe unajieleza unajua eh.
Noma.
Kutokana na harakati za music ilipoanza hapo before yani ndo mpaka nao tunatembea nao kutokana na harakati za kibishi. Ni marapa wengi tunawaona kwamba ni wabishi.
Noma.
Yeah, kwa tunatembea nazo hatukachi. Yo, kwa kama mimi sitaweza kukacha ubishi na unyamwezi kigangster yani.
Noma sana. Noma sana.
Yeah.
Yo, yeah, my man, yo, this is how we do.
Oh, gang gang mwingi mwenyewe si unajua. Kitu kama hicho hapo yani.
Bwana, noma sana, na mengi sana kupiga mastori na wewe leo.
Yeah.
Na kwa kuwa upo hapa mjengoni, tahakikisha napiga ma stories kibao kinoma noma, watu wajue unafanya nini, una deal na nini, mpaka sasa hivi maendeleo yako kwenye muziki yako aje, umeanza lini.
Ndio.
Lakini hayo yote tutakuja tupige mastori baada ya kunipa kidogo, kunidondoshea kidogo rhymes mbili tatu kidogo, kwanza ile watu wapate mizuka like wa Mjeshi anashusha ma rhymes hapo, unajua.
Yeah, about flow yani hapa ndo yani tunaweza kusema kwamba ni nyumbani.
Noma sana.
Yani ni nyumbani.
Tupatie kidogo mzee wangu.
Yo yo yo, sikia yo. Hii game nimeanza toka zama za 70, kichwa changu full charge, kodhi natema madini. Wanaotaka kushindana watashindanaje na mimi? Kwanza na washika mkono zeni na wapiga chini. Usinione tu barida kwenye biti misipoi, wanatisha kama njaa, maskini analala hoi, playboy na mziki umejaa waswaga na mapamchi record boy.
Hey, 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 hey.
Siku hizi mimi na watachi na staki mazoea kama maji ya ugoko ya nini kuyaogelea.
Hey, hey,
Wauaji wanayafuata shida zao, I don't care, na wakipata msamaha labda karudi Mangwea.
hey,
Okay, soka commercial, unyama unaofanyika hapa kwenda international, kurudi nyuma never, kwenda mbele, God bless now.
hey. Oa, noma mzee wangu.
Yo.
Oa, oa.
Yo.
Noma sana. Nani ulikuwa unamwangalia like kwa mabraza unasema yule ndo modo wangu ule ujue. Yaani yule ndo ananifanya mimi nafanya hichi kitu ujue.
Yes. Ndio.
Nani nataka kujua?
Siku zote huwa mimi na respect nyingi zinaenda kwa Brother Kamto, unajua. Aya, anafanya poa, ananifanya kwamba nizidishe kuwaso hata kwamba kuna watu hivi wanakatisha tamaa, lakini nikimwangalia yeye naona kwa nini ni give up ya.
Unaona? Noma.
Ananifanya kwamba na hustle every day yeah.
Ikatokea leo bwana Mjeshi akakwambia, "Oa, sisi tunataka tukupeleke ufanye audio production. Tunataka chagua producer wako mmoja mbaya sana, unajua huyu producer akikaa kwenye beat yako inakuwa noma. Wewe unachagua producer gani?"
Oh yeah, swali ambalo nilikuwa na feeling kwamba day one niulizwe leo unyamwezi sana.
Noma.
Kikweli kwamba maproducer ni wote wanafanya poa unajua eh?
Noma.
Yeah, ila ni nawishi sana kufanya na Brother Lufa.
Lufa.
Yeah.
Lufa. Mimi naona ngutile die.
Kitu kama hicho.
Hey!
Naelewa sana midundo yake kazi nini, kitu kama hicho hapo yani anafanya poa.
Noma sana.
Yeah.
Rufa huyo huyo hapa majuzi kati likatokea scenario kwamba Bwana Rufa imetokea hivi na hivi anazingua kwa sababu kulikuwa kuna idea ya nani babako on the team nani alikuwa kuna idea ya huyu babako on the team.
Montra the future.
Bwana Montra the Future.
Ndio.
Kulikuwa kuna idea ya Montra the Future, lakini ile idea goma lake ikatokea Rufa amelibana, si unajua ile bwana malizia, si unajua usumbufu wa maproducer.
Yeah. Yeah.
Malizia mshikaji, ngoja kwanza sijui nani nimalizia, baadaye ikatokea yani mvurugano, afu ikatokea dakika ya mwisho Moto anakuja kusikia kwamba mbuzi kaingiza, yani kafanya kitu kwenye idea yake na idea ilikuwa ni ile ile.
Ndio.
Bwana wewe unazungumziaje swala hilo la maproducer kuwa wanachukua ideas za mtu mwingine unampa mtu mwingine, na wewe kama msanii unakubalije kuchukua ideas za mtu mwingine?
Yeah.
Je, huko ni kufilisika kwa mawazo, like mtu ideas zimemuishia au wewe unahisi nini yani?
Hilo swala sio poa. Yaani mbuzi ameingiza verse kwenye track ya yeah.
Yani kuna idea like bwana ngoma lipo hivi, kwa hiyo unabadilisha vitu kidogo tu, yani una sample unabadilisha vitu kidogo, lakini unapita na idea ile mwanzo mwisho.
Yeah. Tunasema amekopi yani, si ndio?
Amekopi.
Oh, da, ni jambo kidogo ambalo ni kuishiwa na madini unajua eh?
Noma.
Yani mpaka unafikia hatua kama hii hapo madini unakuwa
Kwa hiyo unaamini kwamba bwana mbuzi sasa hivi ameishiwa madini au
unaelewa. Wewe unaonaje mpaka kufikia hatua kama hii hapo yani?
eh?
Eh, wewe unaonaje?
Bwana mbuzi anakabiliwa na maswaibu mengi kwa sababu tunaona hapa majuzi amepewa biti sijui zile, ameshindwa kuflow.
Ah,
Yani like watu mbuzi, huyu mbuzi mbona kama hatumuelewielewi. Kwa upande wako mbuzi, wewe ni rapa wa aina gani?
hapo unaweza kusema labda majani yameisha.
Majani yameisha.
Mbuzi majani yameisha sasa hivi. Unaweza kusema kitu kama hicho au vipi?
Noma sana.
Majani yameisha sasa juu yale nini yani?
Kwa hiyo
Aha.
kwa mbuzi majani yameisha afu ile haelewi misosi anaipata wapi?
Majani yameisha, mamoshi mabaya. Ya kitu kama hicho. Yeah.
Ni sahihi kwa rapa yoyote yule umeenda labda kwenye interview like kama hivi ukapeiwa beat ukaambiwa upige freestyle, ni kitu ambacho wewe unakiona ni sahihi kwa kila rapa, yani umefika like upewe beat upige freestyle, au kuna situation ambazo zinakuwa zinakufanya wewe upige freestyle like yani ni wakupe preparation au iweje yani?
Yeah. Yeah. Mm. Yani naweza nikajizungumzia mimi unajua eh? Kwa mimi naweza kusema kwamba mimi hapa kwa sasa hivi yani ukiniletea biti yote mimi natembea nao, haijalishi kwamba ni biti la mdundiko, la taarabu au la nini. Mimi ukiniletea lolote nafanya?
Hata ile vidole juu baba.
Yeah, ndio iko hivyo yani.
Si mimi.
Tunaua au sio? Sasa kwa rapper kama rapper unaletewa beat alafu unakufa kufa yani kwenye flow nini.
Noma.
Wewe unaonaje kwanza maanake? Ni kitu ambacho kidogo sijui nikielezeaje.
Inakuwa jao.
Yo, nashindwa kupatia majibu kwa rapper kama rapper. Alafu ni mtu mzima kama mbuzi, unajua?
Kidogo inakuwa noma.
Yeah, sio barida.
Mziki wa hip hop sasa hivi, wanamziki wa hip hop ni watu fulani sasa hivi wamekuwa na kiki nyingi sana. Unaamini katika kiki kwa upande wako?
Mi si believe kwenye kiki eti nifanye kiki ndo niende. Siko naamini hiyo kitu. Mi naamini kwamba nachofanya kiende ndo nitaenda. Siwezi kuamini kwamba eti nifanye kiki ili nifike sehemu fulani. Hapana hiyo kitu. Yeah.
Ushawahi kuishi siku moja bwana, mimi kama mjeshi bwana, siku moja bwana mahusiano yangu yawe public, yani kila mmoja ajue kwamba oh, ile manzi ya mshikaji, ile pesi
Yeah.
ile pesi ya mwanetu. Wewe ushawahi kufikiria hilo swala kwamba siku moja bwana wamjue manzi yangu lakini mwanausi?
Siwezi kusema kwamba inawezekana au haiwezekani, eh? Lakini kwa time nilionayo kwa sasa hivi siwezi kufanya hicho kitu cause mi na rap ni vitu very different yo. Niko yani nipo sana
Tunaona swala la Mr. Toxic, una swala la
fuvu, toxic fuvu yo.
mtoto wa Abigail Chams bwana, kaona bwana mimi siwezi kuvumilia bwana. Mgumu Toxic lakini ka fall in love. Kwa hiyo nikataka kujua kwa upande wako iko aje, unaweza siku moja tukaona bwana umeposti maua ua unampelekea mtoto.
Yeah, ndio.
Ziliwa.
Hapana, mi kwa mimi yani siwezi kufanya hicho kitu unajua.
Noma.
Ya ni noma, noma na nusu.
Noma sana.
Ya siwezi kufanya.
Bwana, Bwana, tuko na mwanetu hapa tunapiga naye mastori kinoma noma. Kipindi ni Live Talent ndani ya CMB Bright TV. Bwana, unyama ni mwingi na unyamwezi ni kama huu. Bwana, tupo na mastori mengi kinoma noma tunapiga naye na hapa ndo kama tunaanza. Ukiniuliza ujanja ni kitu gani, mimi naweza nikakwambia ujanja ni kujiunga na kuwa mwanafamilia wa CMB Bright TV na kufuatilia mashow na mainterview ya Kinyamwezi kama haya. Bwana, ni Saturday fulani hivi, alafu tunalikata Kinyamwezi na weekend inakuwa inakatika kinamna fulani. Bwana, uko na mimi hapa Zela Town, Zela Kutune. Bwana, ndugu yangu, nataka kujua mpaka sasa hivi umeachia mawe mangapi ambao mtu akienda kwenye digital platform akisikiza mawe ya mwanetu, mawe mangapi mpaka sasa hivi ushaachia?
Yo. Yo. Ni track kadhaa kadhaa hivi, yani kama tano hivi yao.
5.
Yo.
Noma sana. Video ngapi katika hizo track?
Video nilifanyaga moja tu hapo before, kutokana kuna wakati kidogo ziliingiliana hapo kati, nilipoteza simu yangu, akaunti zangu zikaakiwa zote, kwa nikashindwa kufanya vitu kwa muda fulani, nilikuwa kimya sana.
Noma.
Kwa niko nimerudi sasa, naweza kusema nimerudi poa. Mawe yatadondoka, ma video, ma interview kama ndio hivyo. Yani mazingira yote yako poa kwa sasa, ya kitu kama hicho hapo.
Noma sana. Noma sana. Management kwa upande wako vipi, uko nayo au upo na mtu anayekusimamia au upo na crew ambayo inakusimamia kwamba huu ni msanii wetu sasa hivi inatakiwa afanye kitu fulani, afanye kitu fulani, aachie dude, apige show sehemu fulani?
Yeah. Niko tu alone, niko tu peke yangu ya show nafanya hivyo hivyo, zinajitokeza nafanya, napambana mimi kama mimi, siko na mtu nyuma wala mbele, yani na hustle tu mwenyewe.
Noma sana. Nimekuona bwana, mwanetu huyu noma sana. Nataka nina tukio langu, nataka aje bwana apige show. Amna niandae kiasi gani? Yaani sio chini ya kiasi gani niweze kukucheki ndugu yangu. Niandae kibunda gani? Simu ziite kwamba wa tokea mwanangu hapa mimi kuna birthday alafu
Hamna. Ya, hamna, ni normal tu, mawasiliano tu tunagana, tunazungumza, ni poa, majambo yanaenda, tunafanya vitu.
Show ina gani ufanye, ni show ya aina gani? Kitchen. Unajua kuna watu kwamba bwana mi birthday party sijui show za birthday mimi sifanyi. Wewe kwa upande wako ni show ipi ambayo hauwezi kufanya?
Yo. Mi huwa show zangu nyingi huwa na nani sana kwenye festival kubwa kubwa zile. Yo, yani kama Fra Festival, yani unazindua ile nani yao, yani kitu kama hicho.
Yeah, noma.
Yani hivyo, yani sio kwamba kusema sijui kitchen party nipigie simu ya sijawahi kufanyaga hiyo kitu ya.
Nakuwa jao. Noma sana. Nataka kujua siku ya kwanza like umetoka kwenye show ukakatiwa kibunda chako pale. Kibunda kikubwa ambacho siku ya kwanza ulishawahi kupewa kutokana na show au kutokana na career yako ya muziki ukasema, oa, kumbe muziki unalipa mazee. Ni shilingi ngapi ilikuwa?
Siwezi kusema uongo, najua kuongopa dhambi. Siku zote hiyo kauli napenda kuizungumziaga sana.
No.
Ni show moja ambayo nilofanyaga za camp pale Mbagala.
No.
Alikuwa nimepata kama kabati tu, ilikuwa ni festival fulani hivi.
Yeah.
Ya, kwa nikaenda kuomba space nikapata, nikakiwasha. Baada ya kushuka pale kwenye stage, kwa sababu mimi nilienda kufanya kama for free, nashuka kwenye stage nakuta naitwa.
Yeah. Oa, njoo mwanetu.
Ya, njoo mwanetu da umefanya poa, tukutegemea hivi na vile, kutokana na unajua watu wengi tunaenda kuomba space pale ili tuperform tuonekane nini.
Yeah.
Ya, kwa ni blaza tu fulani alinizingatia tu 55 ya.
Oa mwanetu we noma, we mbaya, chukua.
Ya, yani ile kwa kurespect kile ambacho nimeenda kukifanya pale, afu akubelieve kama nitafanya kile kitu, unajua eh?
Kwamba nimekubali mwanangu.
Kwa respect akafanya kitu kama hicho hapo hapo.
Noma sana.
Sikuweza kuamini kwamba mimi mbona nilikuja kufanya tu for free afu Blood ameniita kama hivi, si unajua zile ya amenitoa kibingwa, sikuamini kwamba siku ile pale afu nilikuwa nini?
Mshikaji kanitoa, oa noma.
Nilikuwa mabovu ile money ya kitu kama hicho hapo.
Noma sana. Katika mawe yako hayo matano ambayo tayari umeshaachia.
Yes.
Umesema umeshaachia mawe matano.
Ya.
Yote umekutoa mwenyewe au kuna featuring umezifanya humo?
Kuna watu pia nimewapa kwa sababu nimeona kwamba siwezi mawe matano yote kuwafanya peke yangu, najua nini yeah.
Yote humo. Unakuwa uchoyo.
Kwa kuna watu nimewapa ili ngoma ziwe zimetulia na zimenyoka ya.
Noma sana, noma sana. Noma sana. Nataka kujua mimi sasa ndo nakutazama right now kupitia Live Talent ya CMB Bright TV.
Ya.
Niko zangu huko Mbunda vijijini, niko Chaka huko Dodoma na ndani huko bana.
Ya.
Mwanetu nimemuelewa yule, si unajua?
Ndio.
Nakupataje kwenye mitandao ya kijamii, yani ngoma zako nikitaka kuzisearch nazipataje, nakupataje, jina gani natumia?
Kwenye ndio kwenye mitandao ya kijamii huwa natumia kwamba Arandino Mjeshi yao. Mitandao yote Facebook, Instagram, TikTok, ukinisearch kama Arandino Mjeshi utanipata. Kitu kama hicho.
Noma sana, noma sana. Nataka kujua first day, yani siku ya kwanza. Mimi mwenyewe nakumbuka Ile siku ya kwanza mimi nilikuwa nataka kuimba imba, si unajua haya masuala ya kuimba imba.
Yeah.
Mimi nishaikatishwa tamaa hivi hivi, nimeingia siku ya kwanza studio zile, nimeingiza vocal. Oh, umekosea bwana, rudia.
Ndio.
Umekosea. Mwisho producer akasema bwana wewe hujui.
Yeah.
Sijawahi kurudia tena mpaka leo. Nataka kujua wewe changamoto yako ile siku ya kwanza first day, yani unaingia studio ilikuwa aje, yani hiyo situation nataka kujua.
Ndio. Kwanza siku ya kwanza ambao naenda studio kufanya kazi nilikuwa niko happy sana.
No.
Yeah, nilikuwa na furaha kwa sababu sikutegemea kutokana kuna brother tu alinishika mkono tumzetu hivi tukaenda studio, au sio? Nilikuwa na furaha. Kwa hiyo ile game nilikuwa na nini? Na furaha nayo. Kwa siku ile pale nilifanya poa.
Noma sana.
Haikuwa na mambo mengi kusema labda kumzingua producer au ufanye poa, si unajua zile unazingua zingua.
Kwamba leo arudia mwanetu.
Yeah.
Wewe urudie.
Yo, nilitisha tu vizuri.
Noma sana. Eh bwana, kabla hatujamalizia kwa sababu hapa time kidogo ile. Eh bwana, nataka uambie mashabiki zako, uongee na mashabiki zako kidogo, kama kuna ujio wa majiwe mapya mengine, kama kuna nini kipya unatuletea, ongea na mashabiki zako.
Yes.
Ukisharudi sasa utupe mistari rhymes mbili tatu za kumalizia, ndio tufunge kipindi chetu ndugu yangu.
Okay, mimi napenda tu kuambia kwamba mashabiki zangu, japo ukimya ulikuwa mwingi kutokana na harakati kama hizo nilizoziongea hapo mwanzo, nilipoteza simu kwa mambo yakawa mengi, akaunti zikahackiwa, so niko nimerudi, naweza sema hivyo, nimerudi poa, mawe yatadondoka, tutakuwa tunaendelea na furaha ile ile. Mawe mwanzo mwisho kama unavyonijua waga sipoi.
Wazo wizo.
Yeah, sipoi yani everything.
Noma sana. Ushafikiria kuandaa kitu kama EP, ma album, manini?
Yeah, niko nimefeeling kuandaa albamu ya nimeandaa, niko na feeling.
Noma sana. Unafikiri hip hop inafeli wapi? Kwa sababu tunaona baadhi ya albums au ma EP ya wana hip hop yanakuwa hayaendi kama zinavyoenda za watu wanaofanya miziki mingine, Afrobeat sijui nini, zuku nini.
Yeah. Yes.
Kwa nini inakuwa hivyo? Yani kwamba hip hop ina maana haijapewa umakini mkubwa sana, haijazingatiwa au so tunaona juzi Mbuzi ameachia album, kuna Maregent, kuna Regent mmoja I think majuzi kati hapa aliachia album, tena album yake kashirikisha watu wazito mpaka kina Snoop Dogg wapo humo ndani.
Ndio. Yeah.
Unaona? Sasa nataka kujua wewe kwa upande wako unahisi aje?
Yeah.
Kwa nini project nyingi sana za hip hop zinakuwa haziendi katika ukubwa ule tunaotegemea?
Naweza tu kusema kwamba ni promo, yani ukifanya promo kubwa na ngoma yako itaenda mbali, ila ukifanya promo ndogo na ngoma yako itaishia hapo kwenye uwezo wako.
No.
Promo ni pesa, unajua.
Noma sana.
Kwa hiyo inabidi uweke pesa promo kitu chako ili kiweze kwenda mbali.
No. Kwa hiyo unamaanisha kwamba wasanii wa hip hop wanakuwa hawa invest, hawawekezi sana katika kitu chao.
Yeah, iko hivyo kwa sababu tunazungumzia kwamba hivi hivi juzi nilimsikia Chike, yani nilimuona Chike ameuza gari yake ya hela nyingi kupromote albamu yake. Umenipata poa eh?
No, no.
Baada ya kuuza ile gari kuipromo ile albamu, mziki wake umeenda mbali na umepata mane mingi, kanunua gari zaidi ya nini ya ile pale.
No. Ya ile.
Kwa tunaona kabisa kwamba ni promo ndio kitu kinaenda mbali, au sio?
Lakini kama mtu kama Mbuzi, mbona Mbuzi yupo katika lebo kubwa kabisa Sony Music?
Yeah.
Kwa nini? Ina maana alifeli promo Mbuzi?
Tunaweza kusema yani sijui nielezaje ili unielewe, unajua eh? Yani sijui nashindwa kuelewa kwamba wapi
Tunafeli.
tunafeli, yo, wapi tunafeli. Nashindwa kufahamu.
Noma sana. Noma sana. Eh bana, swali la mwisho la kizushi.
Yeah.
Huku yuko Bin Laden, huku yuko Esokiz.
Aha.
Unaenda wapi?
Bin Laden and his Tukiza. Ah, zombie au sio? Huyo zombie unajua. Unajua huyo zombie eh? Ah, da same. Okay. Mimi nitaenda kwa nani huko kwa mwanangu nani huyo? Mwanangu zombie hapo.
Zombie.
Yeah, zombie.
Kwa nini sio Bin Laden? Unajua Bin Laden ni mbaya sana kwenye hip hop.
Yeah.
Anaumiza sana. Unaona mawe.
Kitu kama hicho hapo, yeah, anagonga, anafanya poa. Yes, unajua ni hivyo. Yeah.
Kila mmoja anakuwa na kitu ambacho anaki appreciate kwa producer.
Yes.
Eh bana, noma sana. Eh bana, kabla hatujamaliza nimwambie tu kidogo rhymes mbili tatu bwana. Bwana mjeshi mbili tatu tu tufunge. So unajua tupe verse.
Yo, sikia. Wakisikia hizi swaga na mapamchi madogo wanasepa, sio rapper, sio rapper, Big J, Big Jens.
Hey.
Yes, sikia hii game nimeanza Yo, hii game nimeanza right now, so hii game nimeanza right now, sikia.
Hey. Hey.
Okay, nashuka isa yari kabla sijaanza kudundika. Bora ni wapi habari kwa hivi vinu navyopika.
Oh. Hey.
Arandino mjeshi mikutusi sijataka we mbuzi tafuta maji auoni nyumba inawaka.
Hey.
Moto mkali nimewasha kuni ndo maji ya fire.
Way.
Mfalume sina vibaraka kodhi hakuna kumzuia verse kama takataka.
Hey. Hey.
Unazotaka unapatiwa you wanna rigi motherfucker. Bwa mkubwa utapotea so na kudiliti mwenye swaga za kishamba kwa kushikwa na baridi kitha ndo chome kibanda katimi ni mjesho nifundishi kuvaa mkanda kama nyinyi mnamaliza mimi ndo kwanza naanza.
Oi. Hey. Hey. Hey, alright bwana, mimi ni mjeshi unifundishi kuvaa mkanda bwana.
Yo.
Hiyo ni mistari kutoka kwa mwanetu hapa, alafu ni unyamwezi mwingi right now ndani ya CMB Bright TV.
Kitu kama hicho.
Guess what? Eh bwana, mastori kama hayo yapati sehemu yoyote ile, ni CMB Bright TV. Utakuwa mnyamwezi kama ukiingia pale mjini YouTube ukasearch CMB Bright TV, ukasubscribe, ukabonyeza notification bell kwa kuanza kupata ma information na ma interviews na ma news makubwa na manoma kinoma noma. Till next time, stay tuned, keep watch it. Mimi hapa ni Zela Town, Zela Kutune. Kama B boy Bailo Brother B au Baharia kama chuma na plastiki. Nusu mimi nusu jini. Till next time. Bye bye.
Oh yeah.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.